Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Na taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika zinadai tayari mchezaji Fiston Kalala Mayele amekwisha kuaga wachezaji na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga Afrika, na muda wote kuanzia sasa basi anaweza kutangazwa kwamba wameweza kuachana rasmi na mchezaji huo. Nazungumzia kati ya uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na Fiston Kalala Mayele, na kilichosalia sasa ni kuweza kutoa taarifa ile kwa umma, ambayo taarifa kwa umma huwa ikitolewa na uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika, kama zilivyotolewa zile taarifa za kwa umma za kwamba thank you, tumeachana na mchezaji fulani kutokana na kiwango chake kuwa duni, basi kwa tuweze kutegemea kuona thank you kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga Afrika ikiweza kutoa taarifa kwamba wamekwisha kuachana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kwa kuweza kumuuza kunako klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri, klabu ambayo imeweza kutoa ofa nono mpaka Fiston Kalala Mayele akaona ya nini mie, kama yeye ambavyo huwa anasema yeye katika mpira amefuata pesa, kitu ambacho huwa nakiangalia ni pesa. Hivyo Pyramid wakaweza kutoa mkwanja wa kutosha na mwisho wa siku akaweza kuikubali ofa ya Pyramid kwenda kukipiga mpira pale kunako klabu ya Pyramid, na uongozi wa Yanga Afrika ukaweza kuletewa ofa nono ya kuweza kumuuza mchezaji huyo, japokuwa ameweza kumuuza kwa ofa nono, lakini pia bado viongozi wa Yanga Afrika walikuwa wakiendelea kuweza kupambania mchezaji huyu kuendelea kubaki pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Kwa pesa haikuwa ni kipaumbele kwa waliweza kuona bado wanahitaji kuona kule kutetema kunaendelea katika msimu mpya wa mwaka 2023 24 kule shangwe la wananchi wakimwona Fiston Kalala Mayele, basi kila kitu kinakuwa fresh. Ndio kitu ambacho uongozi wa Yanga Afrika ulikuwa ukikitaka kuona mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele akiendelea kusalia pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, sio kusalia tu kwa ajili ya kutetema, lakini pia kuona je, Mayele kile kitu ambacho aliweza kukifanya katika msimu miwili iliyopita ya kuwa karibia kuwa top score kuna kikosi hicho cha Yanga Afrika, ataendelea kuisaidia Yanga Afrika katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia nje ya kimataifa kuna michuano ya kitaifa, nazungumzia NBC Premier League na michuano mingine ambayo huwa ikiendelea hapa kunako nchi ya Tanzania. Sasa rasmi Fiston Kalala Mayele amekwisha kuaga baadhi ya wachezaji, lakini pia viongozi wa karibu na watu wake wa karibu ambao huwa mara zote amekuwa akifanya nao kazi kwenda kwenye kutafuta maisha mengine nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Je, huku ambako Mayele anaelekea wataendelea kutetema? Je, wananchi wataendelea kumwenzi Fiston Kalala Mayele kwa kuweza kutetema? Nani ambaye atakuja kuweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele katika msimu huu wa mwaka 2023 24? Inaelezwa kwamba Makabi Lilepo ndiye mtu ambaye anahusishwa kuja kuweza kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Je, ataweza kuvaa na kuweza kufanya yale yote ambayo alikuwa akiyafanya Fiston Kalala Mayele? Basi tuendelee kusalia, tuendelee kubakia hapa hapa katika channel hii kuweza kuona nini ambacho kitaendelea kujiri, lakini pia nini ambacho kitaendelea kutokea pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Ni lini ambapo mchezaji huyu ataenda kuagwa, lakini pia ni lini ambapo Fiston Kalala Mayele ataenda kutambulishwa kunako kikosi chake cha mpya, nazungumzia kikosi cha Pyramid FC ya kule nchini Misri. Basi pasipo na shaka taarifa zote hizi tutakusogezea, lakini pia tutakupenyezea hapa hapa. Cha kufanya hakikisha umesubscribe, umelike pamoja umebonyeza alama ya kengele. Basi moja kwa moja tukitoa taarifa ambazo zinamhusu Fiston Kalala Mayele, wale wazee wa kutetema wakizisoma kwa majonzi hizi taarifa, basi moja kwa moja utaweza kujuzwa ni lini, lakini pia hutopitwa na kila taarifa ambayo inakuwa ikipitwa.